Akizungumza leo wakati wa uzinduzi wa mfumo mpya katika hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, Waziri wa Afya Aden Duale alisema kuwa idhini zote chini ya SHA sasa lazima zikamilishwe kwa kutumia vitambulisho vya afya vya kibiometriki au programu mpya ya Practice 360.
The government of Kenya through SHA is today rolling out biometric identification and verification for all SHA beneficiaries across the country. So biometric registration as of now, from this minute, is now live in all level 4, 5, and 6 facilities, with ongoing efforts on board level 3 and level 2 facilities across the country. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. All approvals must be completed using either biometric health ID or the Practice app or Practice 360 app.
Kulingana na Duale, mfumo huo wa kibiometriki utakuwa mageuzi makubwa katika kukabiliana na ulaghai, kupunguza matumizi ya karatasi, kuondoa foleni na kuwawezesha wahudumu wa afya kutumia kuwahudumu wagonjwa kwa haraka.
This innovation will secure access to health services without having physical documents. Your fingerprint will verify your identity securely. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. It will also reduce paperwork. It shortens queues of our patients, and it ensures more time is spent on patient care. And this morning I have gone through that process, and I want to confirm to the country that that is what is happening.
Duale alisisitiza kuwa Wizara ya Afya haitashughulikia marejesho ya dawa ambazo hazikutolewa na akaonya watoa huduma wa dawa kwamba kutoshirikisha data sahihi za bidhaa ndani ya siku 30 kutasababisha kufutwa kwao kwenye mfumo wa SHA.
The ministry officially launches the National Product Catalog, which is fully integrated with the Pharmacy and Poison Board and is now live across all SHA contracted facilities, whether they are public, private, or faith-based. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Failure to comply will result in deregistration and delisting from the SHA ecosystem.
Tangu kuanzishwa kwa SHA, Wizara ya Afya imesema zaidi ya Wakenya milioni 25.1 wamesajiliwa. Aidha, zaidi ya vituo vya afya 10,000 vya umma na binafsi vimepewa kandarasi chini ya SHA.
To date, SHA has registered 25,143,987 Kenyans, and since inspection, SHA has reimbursed Kenya shillings 47.5 billion under the Social Health Insurance Fund and 6.9 billion under the Primary Health Care Fund.
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.